Habarini zenu, tumerudi tena kwenye kile kipindi chetu kizuri kabisa kinacholetwa na Little Flower Foundation. Ni kipindi kizuri sana, nami nayeongoza kipindi hiki ni mkurugenzi wa taasisi ya Little Flower Foundation. Kwa majina yangu ninaitwa Blandina Elias Mawanga, Mrs. Kalebu Mwenda. Tunazungumzia safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi, na leo ni episodi namba 2. Kama ulikosa ile iliyopita, basi usijisikie vibaya, tembelea kwenye YouTube channel ya Little Flower Foundation Media, kule utapata kila kitu. Lakini usiache kusubscribe, usiache kushare, washirikishe na wenzio basi, maanake tuna mambo mazuri ya vijana, mambo ambayo yamesheheni vitu vya sasa. Vijana mna mambo yenu ya sasa yanayohusu masuala mazima ya hisia. Kipindi kilichopita tuliangalia nini maana ya hisia na hisia jinsi inavyoweza kufanya ukafanya maamuzi ukapeleka vile na vile, lakini tulipata shuhuda ya moto sana hapa. Wewe tembelea kwenye YouTube channel yetu. Basi niwakaribishe vijana ambao niko nao leo kwenye kipindi hiki tena cha safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi, waweze kujitambulisha. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Isaya Godfrey Chinyali. Tuko pamoja katika kipindi hiki cha safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Kama kipindi kilichopita tulikuwa pamoja, tuko na mwendelezo mzuri. Karibu sana, uzidi kutufuatilia. Amina.
Hello, ni mimi tena Beatrice Joram. Karibu kwenye kipindi chetu cha hisia mpaka maamuzi.
Okay. Karibu.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Samuel. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha safari ya vijana kutoka hisia hadi maamuzi. Tuko pamoja.
Hello, kwa majina naitwa Agnes Boniface. Karibu katika kipindi chetu cha kutoka hisia hadi maamuzi.
Kutoka hisia hadi maamuzi, na tuna slogan yetu nzuri sana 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 ambayo ndio inabeba theme nzima ya hii safari ya hisia hadi maamuzi inayosema hisia hubadilika, maamuzi hujenga maisha. Kwa nini? Kwa sababu ndogo tu kwamba ukichemka kwenye hisia ukafanya maamuzi kwa pupa utaishia pabaya. Sasa mwendelezo wetu leo tunazungumzia swala zima la hisia zinavyoweza kumdanganya mtu. Kipindi kilichopita tuliona hasara na faida, lakini hisia zinavyoweza kumdanganya mtu. Na pointi yetu ya kwanza tunaangalia moja kwa moja kwa nini hisia hubadilika. Yaani mtu anahisi hivi, kesho anabadilika hivi. Anahisi hivi, kesho anabadilika hivi. Kabla ya mwalimu wako sijasema jambo lolote, hebu nikaribishe yote ambaye anapenda kuzungumzia hapa kwa nini hisia hubadilika.
Mimi niongelee kwa nini hisia zinabadilika. Kwanza tukirudi kwenye maana ya hisia. Hisia tulishasema ni hali inayotokea ndani kuja nje. Pia hisia ni mifano hisia hiyo huzuni, furaha. Kwa hiyo lazima hisia zibadilike kwa sababu maana yake tu yenyewe inabadilika kwenye huzuni, kwenye furaha, kwenye machozi, sijui ni nini. Kwa hiyo lazima hisia zibadilike.
Okay.
Na mimi pia hapo nizungumze jambo. Kwa nini hisia zinabadilika? Jambo la kwanza ni aina ya migogoro inayotokea kwenye mahusiano. Unaweza kukuta mtu akawa amevutiwa na mtu fulani, wakawa kwenye mahusiano, lakini zile changamoto na ile migogoro inayotokea kwenye mahusiano yao yanaweza kusababisha watu wa zile hisia kubadilika. Unakuta leo anamkuta na tukio hili linatokea, tukio hili ambalo linajeruhi moyo wake linasababisha pia hisia kubadilika. Lakini pia jambo la pili, kwenye kipindi kilichopita tulizungumza kwamba vijana wengi kwenye umri tulionao na jamii tulionayo, wakifika rika fulani, kulingana na mitandao mingi inashawishi watu kuingia kwenye mahusiano kwa sababu kuna maudhui mengi ya kimapenzi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtu anajikuta anavutiwa kuanza kuingia kwenye hisia bila kujua. Yeye mwenyewe anajikuta tu ameingia kulingana na umri alionao, lakini kadri anavyoenda akifika rika fulani anaona kumbe hapa nilikuwa nimepotea, hapa nilikuwa naenda sio. Maana anapofanya maamuzi mengine sahihi yanaweza kusababisha pia hisia kubadilika. Lakini pia tumesema Hisia wakati mwingine zinategemea sababu za kibiolojia katika hali ya ukuaji.
Mm.
Kwa mtu anapofikia katika umri fulani wa kubalehe, anajikuta anatamani kujaribu jaribu vitu sijui nini, anampenda huyu, anavutiwa na huyu.
Mm.
Baadaye lile umri ule unapopita anakuja kuona kumbe nilikuwa nafanya vitu vya ovyo.
Mm.
Sasa anaporudi kubadilika, sasa kukaa kwenye msimamo mzuri, ndio hapo inatengeneza hali ya hisia kubadilika.
Okay.
Naam, na mimi niongezee kidogo hapo kwamba kwa nini hisia huwa zinabadilika.
Ndio. Mm.
Tabia pia, kila mmoja anakuwa na tabia yake.
Ndio.
Wakati tukiwa bado hatujaingia kwenye mahusiano, inakuwa ni ngumu sana kutambua tabia ya mwenza wako.
Eh. Ndio.
Lakini mnapoingia kwenye mahusiano, hapo ndipo unapotambua tabia ya kila mmoja wenu mkiwa kwenye mahusiano.
Ndio.
Sasa kuna vile vitabia ambavyo kila mmoja anakuwa navyo.
Mm.
Wakati mwingine kinaweza kuwa kinamkera mwingine, lakini ile ni tabia haiwezi kuzuilika kwa au haiwezi kuisha kwa kirahisi.
Mm. Mm.
Lazima itachukua muda mrefu mpaka iishe ile tabia. Sasa hizi tabia zikiwa ni endelevu, kwa mfano kama mtu alikuwa na tabia labda ni msengenyaji au ni mtu wa kujadili mambo ya watu wengine.
Mm. Mm.
Sasa anapokuwa ameingia alafu mtu mwingine hapendi hiyo tabia, sasa maisha kadri yanavyozidi kwenda, labda wakati mwingine huyo anamshauri kwamba bwana usifanye hivi, sio vizuri na nini na nini.
Sio vizuri. Mm. Mm.
Sasa mtu huyu labda kutokana na kila mtu ana mapokeo yake, mwingine anapokea anasema sawa nitajaribu, lakini huyu mtu abadiliki. Kwa hiyo unajikuta mtu umemuonya mara mara nyingi kutokana na ile tabia unayoifanya, lakini huyo mtu abadiliki.
Mm. Ndio.
Sasa hii unajishangaa, unakuja kujikuta kwamba mtu yani hisia hizo hisia zako kwa huyo mtu unayempenda zinaanza kubadilika. Kwa hiyo inaweza ikapelekea hata migogoro na vitu vya namna hiyo kwenye mahusiano yangu.
Okay. Okay.
Kitu.
Karibu.
Mimi pia nasema hisia zinabadilika kwa sababu inategemea maamuzi ulifanya ukiwa wakati gani.
Mm.
Kama ulikuwa umefanya maamuzi ukiwa na furaha sana, vipi ukirudi kwenye huzuni?
Mm. Mm.
Je, lazima ubadilike na utajigundua kwamba uliamua ukiwa na furaha sana.
Lazima zitabadilika. Mm. Mm.
Kwa inategemea na wakati ambao umefanya maamuzi ya hisia.
Okay. Kwa hiyo nimekuelewa. Manake kumbe natakiwa vijana muwe makini sana, usiwe na hisia alafu ukasikia furaha ukafanya maamuzi. Hebu calm down kidogo, hisia yako ishuke kidogo. Ya? La sivyo unaweza ukajikuta umefanya maamuzi, manake kuna hisia ya furaha na uchungu. Unaweza ukawa na hasira sana, ile hasira basi ukahisi tu, kumbe hata kitu chenyewe hujakichukulia utaratibu wa kufuatilia. Unajua kuna wakati mwingine unafanya maamuzi ya pupa kwa sababu tu ya hisia. Chukua muda, fuatilia. Unaweza ukajikuta kumbe huna sababu ya kuacha, huna sababu ya kuzuru, huna sababu ya kujiumiza, ni hisia tu. Sasa inaweza ukajikuta kwa sababu umefuatilia lile jambo, umegundua ukweli wa lile jambo, basi automatically hisia itabadilika. Lile baya ulilotaka kulifanya hutolifanya tena, au lile zuri ulilotaka kulifanya hutolifanya tena, kwa sababu ulihisi hivi na sio hivi. Kumbe inataka utulivu, kumbe inataka kuchukua muda wa kutafiti mambo fulani. Lakini hebu niulize kitu, ni jinsi gani mtu anaweza kudhani anapendwa kumbe hata hapendwi? Inakuwaje kwenye maisha yenu vijana? Maana nikizungumza ya kwetu sisi yana tofauti mkubwa. Vijana siku hizi mko mbele. Ni jinsi gani mtu unadhani umependwa kumbe hata upendwi, kumbe sivyo kabisa.
Ndio. Kimsingi unapokuwa unaingia kwenye mahusiano unakuwa na ile mentality ya kujua kwamba mimi ninapendwa sana, lakini kwa kadri ambavyo unazidi kukaa kwenye yale mahusiano ndio yanakupa mwanga halisi kwamba wewe ulikuwa upendwi, ulikuwa labda unataka kuchezewa, au kuna mtu alikuwa anataka ajipatie manufaa kutoka kwako.
Mm. Mm. Sana. Eh. Ehe. Okay. Mhm.
Ehe, kwa hiyo unaweza kuwa unadhani unapendwa, kumbe haupendwi, pengine ni kwa sababu ya shida za mtu.
Mm. Mm. Okay.
Unakuta mtu ana uhitaji na jambo fulani. Kwa mfano katika hali ya maisha ya kawaida, labda kijana maisha yake kidogo yameinuka na kipato kizuri, sehemu nzuri ya kulala na nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo binti anaweza akaingia kwenye maisha ya huyo kijana, sio kwamba anampenda, lakini anapenda vile vitu ambavyo kijana anavyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa wewe kijana unaweza ukawa unaamini kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu, ananipenda, lakini kumbe hakupendi.
Okay. Mm.
Yani I mean, yani yupo kwa ajili ya vile vitu ambavyo wewe
Ana sababu.
ulivyo navyo. Kwa hiyo mtu huyu tabia zitaanza kubadilika tu. Ameshaingia kwenye maisha yako, upo naye tayari, kwa utaanza kuona kama mtu alikuwa anakuheshimu, Inakuwa tena ni changamoto.
Mm.
Kuna vitu ukimpa maelekezo hafati. Hiyo ni kwa sababu aliingia kwa ajili ya vitu fulani ambavyo alikuwa anavihitaji. Kwa swala la kukuheshimu wewe, swala la kukupenda, kukujali, yani hilo kwake halikuwepo kimsingi. Kimsingi alikuja kwa ajili ya kutatua shida zake mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo haya tu ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kupatikana pale watu ambapo watakuwa wameingia kwenye mahusiano alafu mambo yakaanza kubadilika huko ndani.
Mimi karibu.
Pia hapo na mimi naomba nichangie. Kwa sisi wadada, kawaida yetu tushazoea ili mtu ujue anakupenda awe anakuletea zawadi, anakuonesha upendo, na hivyo vitu ndio vinaturubuni kama hapa kaka Samu alivyosema. Yaani ukishakuletea, yani tunapenda tamaa ya mali, ukute umefuata fedha, umefuata kitu fulani. Kwa hiyo ile hali tunatamani vitu alivyo navyo. Kwa hiyo inayo.
Lakini pia mi natamani kuzungumza jambo. Unajua aina ya ulimwengu tulionao kuhusiana na engo ya mahusiano, vipaumbele vyao ndo vimesababisha upendo kugundulika. Imekuwa ni ngumu sana kujua nani anakupenda nani hakupendi. Imefikia wakati saizi ukifuatilia watu wengi vipaumbele vyao wanaangalia maslahi tu. Ishu ya upendo, kama mahali hamna maslahi, upendo hamna. Na ndio maana unaweza kukuta mfano jana kuna ushuhuda fulani ilikuwa naupitia, kijana ameenda kwa binti kuongea naye, bwana mimi nimetokea kukupenda 1 2 3. Binti akamwomba hebu nipe CV yako. Sasa kwenye issue ya engo ya mahusiano CV inahusika vipi? Kwa anatamani kujua una nini, una vitu gani, kiwango chako cha elimu kikoje, una kazi gani. Unakuja kuona huyu mtu sio kwamba tu amekupenda wewe, anataka kuangalia huyu ninayempenda, vile vipaumbele vyangu nitavipata hapa. Lakini pia tumekuja kuona kuna wimbi kubwa la watoto wadogo wanaingia hata na mahusiano ya kimapenzi na watu wenye umri sawa na baba zao, wengine umri sawa na mama zao. Kwa nini? Kwa sababu ya vipaumbele vyao. Yeye amewekeza nguvu kubwa kuangalia maslahi ya kifedha. Kwa akipata mtu yeyote ambaye anamuona huyu anaweza akanisaidia kwenye engo fulani, haijalishi anampenda ampendi, yeye sio shida zake. Na hiyo ndo imekuja kuleta wakati mgumu wa mtu kujua kama anapendwa au vipi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine huyu mtu mwenye vitu yeye anaona huyu mtu amekuja kuwa sehemu ya maisha yangu, nahisi kama ananipenda. Lakini mwisho wa siku vile vitu vinapoanza kupukutika, ndo unaanza kuona sasa uhalisia wa mtu, na tayari unakuwa ushachelewa, kwa sababu maamuzi unakuwa umeshafanya kupata mtu ambaye vitu vikiisha yeye naye anaondoka kwenye maisha yako. Yeah.
Okay. Nimefurahi sana. Nimepata kitu pia na mimi, na nimeona ni kweli ninachokisema ya kwamba japokuwa hiyo kuomba CV basi vijana wameenda mbele sana siku hizi, na sidhani, mimi sioni kama mbaya sana, anyway sijui. Labda jinsi ya mapokeo, unajua kila kitu pia mapokeo, sawa eh? Anyway, tuache huko tusije tukaenda mbali zaidi, lakini hebu tuone sasa, zipo ishara za mahusiano eh? Zipo ishara za mahusiano ya hisia ambazo naweza nikazisema hapa mbili tatu au mpaka nne hivi kutokana na muda wetu. Tunapozungumzia ishara hizi za mahusiano ya hisia, namba moja tunaweza tukaangalia yale maamuzi ya haraka, sawa. Unakuta mtu amempenda mtu ile tu muonekano tu, na ghafla ameshafanya maamuzi. Hiyo inafika mahali kijana anakuja kujikuta amejipeleka mahali ambako sio. Sasa namna ya kutoka, au binti amejipeleka mahali sio, namna ya kutoka, unakuta kijana labda ana gari nzuri lakini sio ya kwake, au binti yuko hivi amevaa vizuri, kumbe ana mambo mengi ndani yake amejificha, sawa. Lakini ipo ishara pia nyingine ya mahusiano ya hisia ambayo ni wivu mwingi. Sasa mimi nitazitaja, alafu nyewe mtajaribu kuchangia hapo, kila mtu jinsi ambazo anaona ni vyema yeye achangie. Lakini kuna ile ya wivu mwingi, sawa. Mahusiano ndiyo yapo pale, lakini ana chati tu kwenye message anaanza kuhisi kwamba hapa napigwa. Labda anaongea simu ile kanyanyuka anaenda kuongea na simu huku anahisi hapa hapana. Yaani kuna ule wivu unakuwa ni mwingi mwingi mwingi, unapelekea watu wanaachana, kitu ambacho hakupaswa kuachana kwa wakati huo, kuumizana, kupigana na nini, mambo yanakuwa mengi. Lakini pia ishara ya tatu ambayo natamani pia na nyie muweze kuidadavua hapa, utegemezi wa kihisia. Yaani kuna utegemezi ule wa kihisia. Umeona? Lakini la nne, kupoteza kabisa mwelekeo wa nini? Wa maisha. Sasa Chochote ambacho unatamani, hebu kwa hali ya sasa kijana mwenzio anatamani, labda utamgusa au utamfundisha au utamkumbusha mahali fulani. Karibuni.
Mimi natamani kuzungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza kwenye maamuzi ya haraka, lakini pia jambo la pili kwenye kupoteza mwelekeo wa maisha.
Okay.
Tunapozungumzia kwenye ishu ya maamuzi ya haraka, kama nilivyotangulia kusema awali, baada ya watu wengi kuona vipaumbele vya watu ni maslahi, kumekuwa na wimbi kubwa la watu ambao wanafeki maisha.
Okay.
Yani mtu anapotaka kuingia kwenye mahusiano, vipi una nini? Vipi una nini? Anaanza kumpa vitu ambavyo yeye mwenyewe hana. Sasa huyu mtu anafanya maamuzi ya haraka kwenye kitu ambacho sio uhalisia wa yule mtu. Mwisho wa siku anakuja kuingia kwenye mahusiano ya mtu ambaye alijua ana vitu, alijua ana mali, alijua ana gari labda, alijua ana vitu fulani. Mwisho wa siku anakuja kujikuta anaingia kwenye mahusiano, wengine mpaka wanaingia kwenye ndoa ndo anakuja kujua kwamba yule mtu aliyeoana naye vile vitu sio vyake. Lakini pia wakati mwingine kama mwanaume au mwanamke ameoa au ameolewa na mtu kwa sababu ya fedha, mtu amekuja kwako kwa sababu ya fedha, mwisho wa siku hela zimeisha, anakukimbia. Tayari wewe mwelekeo wako wa maisha unakuwa umepotea, kwa sababu ulitegemea huyu mtu nikipita kwenye changamoto fulani nitakuwa naye bega kwa bega. Leo unapita kwenye wakati mgumu anakukimbia, ndio yale unabaki katika msongo wa mawazo, mwelekeo wa maisha unabadilika. Kuna wengine mpaka wanachanganyikiwa kabisa, wanaanza kuongea peke yao.
Sasa kwenye Yeremia mlango ule wa 19 mstari mlango wa 17 mstari wa 9 ule unazungumzia moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Maanake hapo sasa tunazungumzia moyo. Moyo ulishasema pale mwanzo kwamba ni kama mlango, si ndio? Sasa natamani sana vijana muelewe kwamba hebu uwe na utulivu, na Mungu ndiye sababu ya mema yote. Kinyume cha hapo kuharibikiwa ni rahisi, kupotea ni rahisi sana, na usije ukajuta baadaye. Linda sana moyo wako. Lakini hapa ni moyo wa mwanadamu huo tena ambao unatakiwa ulindwe sana, unao udanganyifu katika mambo mengi. Unaona kabisa kwamba lugha ya Mungu ni moyo, lakini lugha ya mwanadamu ni sauti. Sawa, mwanadamu akiongea ndio unaelewa anamaanisha nini, lakini Mungu ile unawaza tu, Mungu amekushajua kwamba huyu anawaza nini. Maana katika mawazo yenu yeye anajua, wewe huwezi kujua. Mimi hapa nimekaa kama mkurugenzi wa LFF nawaza nini, hauwezi kujua, lakini Mungu anakuwa anajua. Sasa mwanadamu yeyote au kijana yeyote, mtangulize Mungu. Labda lugha nyepesi tuseme mtangulize Mungu ili uepuke juu ya haya yote. Basi tunaahirisha kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Tutakutana tena kwenye jamvi hili, hatutalianua hili jamvi mpaka tufike kwenye hisia za mapenzi, mpaka ndoa, mpaka kila kitu, mpaka masuala mazima ya jamii kwa ujumla. Sasa basi usiache kutufuatilia YouTube channel yetu Little Flower Foundation Media, na Facebook tunapatikana kama Little Flower Foundation, TikTok pia Little Flower Foundation, Instagram Little Flower Foundation. Lakini unasema mimi natamani nipige simu, mimi natamani niulize maswali, natamani tume message 0787 877 222. Karibu sana, usiache kusubscribe, usiache kushare. Ciao ciao. Till next time.